Karibu ndani ya Ayo TV, ni siku nyingine tena. Mimi naitwa Mika Ndaba. Ibana, kwa siku ya leo, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo mitandaoni ni posti ya mkuu wa wilaya ya Temeke. Hapa namzungumzia Jokate Mwegelo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha tatu zikimwonyesha amevaa gauni zuri lenye rangi nyeupe na nyeusi, kisha mkono wake mmoja umeshika kwa juu ya tumbo lake na mkono mwingine kwa chini. Of course tunafahamu kwamba DC Jokate ni mjamzito. Baada ya kuposti picha hizo, kwa chini akaweka ujumbe wenye maneno yafuatayo: hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwatasa katika nchi yenu, nami nitawajalia maisha marefu. Kutoka 23:26. Kisha katika ujumbe huo kwa chini akaweka maneno yenye lugha ya Kiingereza yakiwa na maana hayo hayo ama maana hiyo hiyo ya lugha ya Kiswahili ambayo ameiposti hapo juu. Baada ya kuweka picha hizo, comment zikawa nyingi ambapo zikafika takribani 2000 na ambapo miongoni mwa walio comment akiwemo Wema Sepetu, akiwemo Fredi Vunja Bei, Zamaradi Mketema, ambapo kwa upande wa Wema yeye ameweka emoji ya kopa kisha akaandika amen. Zamaradi Mketema yeye akasema ongera sana mami. Aunty Ezekiel ya kuwa mbali yeye akaandika ongera sana jojo wangu. WOLPER naye hakuwa mbali akaweka emoji za kopa. Lakini Fredi Vunja Bei na yeye ambaye tunafahamu kwamba ni mfanyabiashara maarufu nchini akaandika congratulations mheshimiwa, ambapo komenti yake hiyo ikawa kama imezua gumzo hivi baada ya watu wengine wakafuatia kwa chini ya Fredi na kuanza kumtagi. Mtu akaweka emoji za kucheka ambaye amemtagi Fredi na kusema wewe jamaa ni kama, kisha akaishia hapo. Mwingine akaandika Fredi unatupiga za uso au za mandonga, we mkinga noma, umepapasa mpaka jiwe la wahasi ukaweza. Kisha DC Jokate mwenyewe na yeye akamtagi Fredi na kuandika Mungu anakuona ujue, kisha akaweka emoji ya kucheka. Bana, mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Ni comment hizo ambazo zimeshuka katika ukurasa wa DC Jokate baada ya kuposti picha tatu zikimuonyesha katika hali ya ujauzito na kuweka ujumbe huo ambao ni wa kidini, kwa maana tunafahamu DC Jokate ni Mkristo na ujumbe huu ni kutoka katika Biblia ya kwamba hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwatasa katika nchi yenu, nami nitawajalia maisha marefu. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.